Hatimaye draw kwa ajili ya fainali zijazo za Afcon zitakazofanyika Disemba kule nchini Morocco zimefanyika. Na Tanzania tumefahamu tuko kundi gani, tumefahamu tuko na wapinzani gani. Na hakika baada ya kutazama draw iliyofanyika na kuwaona wapinzani wetu, hakika kuna kila dalili kwamba pengine safari hii benchi letu la ufundi chini ya kocha Hemed Morocco na wachezaji wake pindi wakiwa na mikakati imara kuanzia sasa, na kisha Watanzania wote tukawa nyuma yao kuwaunga mkono, huenda tukapata pointi za kutosha zitokanazo na ushindi walau katika fainali hizi. Ikumbukwe mara hii tunakwenda katika fainali za 4 katika historia yetu kwa fainali za Afcon. Mara ya kwanza tulikwenda mwaka 1980, hatukuwahi kupata ushindi. Tukaenda tena msimu fainali za 2019 hatukupata ushindi wowote, na hata katika fainali za 2023 kule nchini Ivory Coast, timu yetu ya taifa, Taifa Stars, haikuvuna ushindi wowote. Iliambulia sare tukapata pointi. Sare dhidi ya Zambia katika kundi letu, sare dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tukapata pointi 2, tukafungwa Morocco mabao 3-0. Kwa hiyo tukamaliza tukiwa na pointi 2, lakini hatukupata ushindi wowote. Kwa hiyo katika fainali tatu zilizopita Tanzania hatujawahi kupata ushindi katika fainali zozote miongoni mwa zile tulizoshiriki. Lakini sasa tukienda kushiriki fainali za 4, kuna dalili kwamba tukiongeza juhudi, tukaiunga mkono timu yetu ya taifa vya kutosha, basi huenda katika fainali hizi za mwaka huu zitakazoanza Disemba kule nchini Morocco tukaambulia ushindi, na hiyo ikawa chanzo cha kujiongezea uwezekano wa kufuzu kwa hatua inayofuata, hatua ya 16 bora. Ni kwa sababu gani? Katika draw hiyo imeonyesha kwamba sisi tuko kundi C. Waliomo ni pamoja na wale waliokuwa katika poti 1 ambao ni Nigeria. Nigeria wapo katika kundi hili ambalo ni kundi C ambalo sisi ndilo tumeangukia. Lakini waliokuwa katika poti 2 walio na sisi ni Tunisia, halafu wengine waliokuwa katika poti 3 ni Uganda, halafu sisi tuliokuwa poti 4 ndio tunakamilisha orodha ya timu 4 katika kundi hili la C. Sasa ukitazama timu moja baada ya nyingine ndipo unaona kana kwamba sasa ni wakati wetu, sasa ni wakati wa sisi walau tupate ushindi wa kwanza kwenye fainali za Afcon za mwaka 2025, lakini pia ikiwezekana kwa kulenga kupata ushindi, maana yake tunajiongezea uwezekano pengine wa kuweza kupata pointi za kutosha za kutuwezesha tufuzu kwa hatua ya 16 bora. Kwa taratibu za CAF, makundi 6 yapo, A, B, C, D, yani mpaka 6 kwenye fainali za CAF. Kuna A, kundi A, kundi B, kundi C, kundi D, kundi E, kundi F. Sasa kwa kawaida huwa timu mbili za juu katika kila kundi zinazomaliza kwenye nafasi ya kwanza na ya pili zinafuzu kwa hatua ya 16 bora. Lakini hiyo haitoshi. Kuna timu 4 zitakazoshika nafasi ya tatu zikiwa na matokeo bora zaidi, best losers wengine hupenda kuita, zitaungana na zile timu mbili mbili za juu na hivyo kufanya jumla ya timu 16, kwa maana 2 2 2 2 2 2 za juu zitatengeneza timu 12, halafu naongeza na 4 best losers, wale watakaoshika nafasi ya tatu wakiwa na matokeo bora zaidi, ambayo ukiongeza na hizi 12 jumla zinatengeneza timu 16 na kutengeneza hatua ya 16 bora. Sasa tuangalie, ukiangalia hapa kuna Nigeria. Hii Nigeria hii ni fupa gumu, ni juu ya benchi la ufundi la Taifa Stars na wachezaji wake kupanga mikakati ya mapema namna gani ya kucheza na timu ambayo imetuzidi ubora katika maeneo mengi, kwa sababu tunafahamu vizuri Nigeria kwa viwango vya ubora vya FIFA vilivyotoka Disemba 19 ni taifa linaloshika nafasi ya 44 kwa ubora, na kwa Afrika inashika nafasi ya 5. Nigeria wako vizuri, tunafahamu siku zote. Wachezaji wao wengi wanacheza soka la kulipwa nje ya Afrika. Lakini ni Nigeria ndiyo yenye mchezaji bora wa mwaka wa Afrika ambaye ni Ademola Lookman wa klabu ya Atalanta ya kule nchini Italia, anayeshiriki Serie A. Anafanya vizuri sana. Lakini kwa ujumla tu Nigeria wako vizuri na walifuzu kutoka katika kundi D wakiwa wamefunga mabao 9, wameruhusu 3. Wamemaliza na pointi 11 kwenye kundi lao la D, walikuwa na mwenendo mzuri. Sasa wao ndio ambao tupo nao, na hakika kwenye makaratasi wana nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele. Hapa tunazungumzia hesabu za kwenye makaratasi. Pindi tutakapokutana nao lolote linaweza kutokea, lakini tukijua kwamba wako vizuri zaidi. Lakini wanaofuatia ni Tunisia. Hawa Tunisia Kwenye viwango vya ubora vya FIFA hivi sasa wanashika nafasi ya 52. Kwa Afrika hivi sasa wanashika nafasi ya 9. Wao mwenendo wao sio mzuri sana wa kutisha kiasi kwamba inatoa matumaini kwamba tukijipanga vizuri, wakiendelea kuwa na kiwango walichoonyesha hivi karibuni na hasa katika kufuzu kwenye fainali hizi za Afcon kule nchini Morocco, ni kwamba hapa kwa Tunisia tukigangamala tunaweza tukaambulia chochote. Kwa mpaka muda huu hawana kocha, ndio wana makocha wa muda tu, lakini ni dhahiri kwamba kufikia Disemba watakuwa tayari na kocha wao. Kinachotia matumaini kwamba kwenye safari yao walikuwa katika kundi A, wapinzani wao walikuwa ni pamoja na visiwa vya Comoros, lakini walikuwa pia pamoja na Gambia. Sasa wao walimaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi lao la A. Ni kivipi? Walimaliza na pointi 10. Pointi 10 hizo walizipataje? Ni baada ya kushinda mechi 3, wakatoa sare 1, lakini wakafungwa mechi 2 katika mechi 6. Kwa hiyo wakamaliza na pointi 10. Mabao wakafunga mabao wamefunga 7, wameruhusu 6. Yote haitoshi. Wajua walifungwa na nani hizo mechi 2? Walifungwa mechi zote nyumbani kwao. Walifungwa na Gambia, walifungwa na Comoros. Gambia hapa tunapozungumza ni timu ni taifa namba 125 kwa ubora kwa viwango vya FIFA. Lakini wakenda pale wakawafunga. Tena ni katika mechi ambayo Tunisia walimiliki mpira kwa asilimia 63, nakumbuka vizuri. Tunisia walipiga mashuti 13, matatu yalilenga lango, lakini Gambia wakiwa wanamiliki mpira kwa asilimia 37 walipiga mashuti 6, mawili yalilenga lango, yote kamba. Gambia walitengeneza nafasi za wazi za kufunga 3, wakafunga 2. Wenyeji Tunisia hawakutengeneza nafasi yoyote ya wazi ya kufunga katika dakika 90 za mchezo, mechi iliyochezwa kwao wakapoteza 1-0. Ni miongoni mwa mechi walizopoteza. Nyingine walifungwa na Comoros, taifa ambalo hivi sasa tunapozungumza kwa viwango ni nambari 103. Kumbuka sisi ni namba 106 kwa ubora. Comoros walienda waliwafunga Tunisia pale pale kwao. Mechi ya marudiano kule Komoro, Tunisia bado walishindwa kufurukuta mbele ya Comoros, wakamaliza kwa 1-1. Sasa hilo linatia matumaini kidogo kwamba ukuta wao unaruhusu mabao mengi. Mechi 6 wameruhusu mabao 6. Lakini tukumbuke haya ninayoeleza yameshapita, ni katika mchakato wa kufuzu kwa fainali hizi. Kwenye fainali zitakapoanza kutakuwa na shughuli nyingine, lakini inatoa picha tu kwamba tunao uwezo wa kugangamala, kupambana nao na kuweza kuambulia chochote. Wana wachezaji wengi nyota akiwemo Msakni, lakini hivi sasa wanategemea zaidi damu changa, akina Mizuri, akina Ladun, akina Misturi ndio miongoni mwa wachezaji wanaowategemea. Lakini wengine ni Uganda. Hawa Uganda ni kwamba hata wawe katika kiwango kipi, kinachotia matumaini kisaikolojia ni kwamba hawa ni majirani zetu. Tushakutana mara nyingi sana. Saa nyingine, mara nyingine wanatufunga, mara nyingine tunawafunga. Tunakumbuka hata katika fainali zilizopita za Afcon kule Ivory Coast, tulikuwa katika kuelekea fainali za Ivory Coast tulikuwa nao katika kundi moja, tuliwafunga kwao, wakaja wakatufunga kwetu. Tunakumbuka vizuri. Sasa wao Uganda hivi sasa kwenye viwango vya ubora wanashika nafasi ya 88. Wamefuzu katika kundi K ambalo walikuwa na Afrika Kusini. Afrika Kusini walimaliza na pointi 14. Wao walionyesha kiwango bora sana kwenye kundi hilo, wakamaliza na pointi 13. Walifunga mabao 8, wakaruhusu mabao 5. Na wao kumbe wanaruhusu mabao. Walimtegemea nahodha ni Khalid Aucho, Dokta nyota wa kikosi cha wananchi Yanga, ambaye sisi wa Tanzania tunafahamu vizuri. Wachezaji wengine walionao kikosini katika timu ya taifa ya Uganda tunawafahamu vizuri. Hakika ni mechi ambayo ni mataifa ambayo tukikutana inakuwa ni 50 kwa 50. Kwa sababu hiyo tukiongeza maarifa, tukijiandaa mapema kisaikolojia na kiufundi, kwa Uganda pengine tunaweza tukaambulia chochote. Sasa hawa ni Uganda. Halafu sisi ambao tulipita kupitia katika kundi H. Kumbuka kundi H miongoni mwa timu vigongo zilikuwa ni waliokuja kumaliza vinara Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kina Fiston Kalala Mayele, lakini sisi tukamaliza nafasi ya pili tukiwa na pointi 10. Hivi sasa kwa mujibu wa FIFA sisi tunashika nafasi ya 106. Si haba, lakini tulimaliza tukiwa nafasi ya pili tuna pointi 10. Tulifunga mabao matano, mabao tulifunga matano tukaruhusu 4. Kwa hiyo katika kundi letu miongoni mwa timu zilizofuzu zikiwa zimeruhusu mabao machache, baada ya Nigeria iliyoruhusu mabao 3, tunafuatia sisi tulioruhusu mabao 4. Uganda wameruhusu 5, Tunisia wameruhusu 6. Kuna small small details, vitaarifa vidogodogo vinatupa matumaini kwamba tukijipanga bila kujali majina ya hizi timu, basi tunaweza tukaambulia chochote. Muhimu ni kukumbuka kwamba makaratasi haya Taarifa hizi zinazotoa kwenye makaratasi sizo zinazocheza uwanjani. Ni juu ya sisi kutumia taarifa hizi kama chanzo cha namna ya maandalizi yetu ya mapema kuelekea katika fainali za Afcon kule nchini Morocco kwa mwaka huu 2025 mwezi Disemba, ili tupate ushindi wa kwanza, tuje kushinda kama nilivyosema awali, lakini pia tupate pointi za kutosha za kutupeleka katika hatua inayofuata, hatua ya 16 bora, ama kwa kuwa miongoni mwa timu mbili za juu, kwa sababu ukiangalia washindani wetu tuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini walau kama tukimaliza watatu, basi tuwe na matokeo bora ya kutuwezesha kuwa miongoni mwa timu nne zitakazosonga mbele kwa kuwa na matokeo bora zikiwa katika nafasi ya tatu. Kumbuka kwenye kundi letu la H hatukufuzu kirahisi rahisi. Mechi yetu ya mwisho tulicheza dhidi ya Guinea, timu ambayo inaundwa na nyota wengi wanaocheza soka la kulipwa nje ya bara la Afrika. Anayecheza ndani ni golikipa Musa Kamara, tunakumbuka walikuwa tunashindana nao wakiwa na mshambuliaji wao nyota Guirassy anayeng'ara katika Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani, katika klabu ya Borussia Dortmund. Tuliwafunga kwao 2-1, wakaja kwa Mkapa. Mechi kali, mechi ya kuamua nani aungane na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiwa na wachezaji 10 walioanza wanaocheza nje ya Afrika, alafu mmoja tu anayecheza Afrika, Musa Kamara golikipa anayecheza kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tukawafunga 1-0 katika mechi ambayo tuliwapigia mashuti 11. 11 Guinea, wao wakapiga mashuti 6. Katika 11, moja lililenga lango tukawafunga, wao katika mashuti 6 hakuna hata moja ililopiga kulenga lango. Yaani Guirassy akiwa uwanjani na nyota wenzake wanaocheza Ulaya, akina Agib Kamara na wengineo, kina Bayo, hawakuambulia hata shuti la kulenga lango, sio tu bao. Matokeo yake tukawafunga bao 1-0, tukasonga mbele katika mechi ambayo ilikuwa ni kama fainali. Tulicheza vizuri sana. Sasa Guinea kwa mujibu wa viwango vya ubora vya FIFA wakati tukicheza nao ni ya 77 kwa ubora duniani. Tunakwenda kucheza sasa katika kundi hili, tunakabiliana na Uganda ya 88, tunakabiliana na Tunisia ya 52, Nigeria ya 44 kwa ubora. Nini kitakachotokea ni swala la kusubiri. Ni juu ya Tanzania kuomba sala, dua na maombi yaendelee kwa wingi kuhakikisha wachezaji wetu kina Clement Mzize Walid, Mbwana Samatta, Simon Msuva na wengine watakaopata nafasi ya kuitwa na benchi la ufundi chini ya kocha Hemed Morocco wawe fiti mpaka Disemba kimwili na kiakili ili kutekeleza mipango kazi ya benchi la ufundi na hatimaye tukafanye vizuri kutupa furaha wa Tanzania, kumpa furaha Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akiunga mkono kweli kweli shughuli za michezo hususan mpira wa miguu. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo katika eneo la makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni wa Kiingereza. Kila mwaka shule hii vijana wake wanapohitimu darasa la 7 hufanya vizuri sana. Wote hufaulu katika mitihani yao ya taifa, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ada yao ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Ukitaka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora na malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ni Sheikh Hisa Islamic Seminary. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kujua namna gani kijana wako anaweza kajiunga elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji yako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.